Msalimie jirani.
Even if you are in shop, greet your neighbor, greet your neighbor, greet your neighbor, greet your neighbor.
Hata kama uko pale dukani, msalimu jirani yako.
Baba, niko nasalimia.
Baba, tunakusalimia.
Greet your neighbor, greet your neighbor, greet your neighbor.
Salamia jirani yako tafadhali.
Let me tell you,
Wacha niwaambie,
God is love.
Mungu ni Mungu.
God is love.
Mungu ni upendo.
Maybe you are facing many challenges.
Pengine unapitia changamoto nyingi.
Maybe you don't have some money to pay your house.
Pengine hauna pesa ya kulipa kodi ya nyumba yako.
Maybe to pay your school or for your children.
Labda kulipa karo ama kulipia watoto wako.
Let me tell you, Jesus loves you.
Wacha nikwambie, Yesu anakupenda.
Oh, Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
Oh, it's a good news for you. It's a good news. It's a good news.
Ni habari njema, ni habari njema kwako.
And today we will preach.
Na leo tunahubiri,
We worship you.
tunaabudu
And we praise the name of God.
na tunalitukuza jina la Mungu.
Before to begin, I want us to introduce myself.
Kabla hatujaanza, anataka kujitambulisha kwenu.
My name is Prophet Meshak from Democratic Republic of Congo.
Anaitwa Nabii Meshak kutoka Democratic Republic ya Congo.
And my coming here, God sent me for you.
Na kuja hapa, Mungu alimtuma kwa ajili yako.
My God sent me for you.
Mungu wake alimtuma kwa ajili yako.
Because God knows your heart.
Kwa sababu Mungu anajua moyo wako.
You have many questions in your heart.
Uko na maswali mengi na masumbuko katika moyo wako.
Sometimes you are looking for the answer.
Pengine unatafuta majibu.
I don't know but which way you are looking for.
Sijui ni njia gani ambayo unatafuta.
But today I'm bringing for you the good news from God.
Lakini leo nakuletea habari njema kutoka kwa Mungu.
I know maybe you are in the shop.
Najua pengine uko hapo dukani na majirani yako.
Your neighbors. Maybe you are passing on the street.
Pengine unapita hapa barabarani.
Let me tell you, I'm bringing for you the good news.
Wacha nikwambie, nimekuletea habari njema.
Maybe you are selling something.
Pengine unauza bidhaa.
Someone else is coming to buy something.
Labda kuna mtu anakuja kununua hizo bidhaa.
I have a good news for you.
Niko na habari njema kwako.
Let me praise the Lord of Lords, the King of Kings.
Wacha nimsifu Mungu na Bwana wa mabwana.
My pastor, thank you to give her the stage to preach.
Mtumishi, asante kutupa nafasi ya kuhubiri.
Thank you, the team of the church.
Asante kikundi chote cha kanisa.
May God bless you more.
Mungu awabariki zaidi.
Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu.
Asikiaye maombi yetu.
Who know the song? Yupo Mungu mbinguni. Come to sing with me.
Ayajibuye maombi yetu.
Tunapoomba asikia.
Asikia, anajibu.
Oh,
Tunapoomba, asikia maombi yetu.
Yupo.
Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu.
Are you going to sing it for us? Oh, yupo, yupo Mungu mbinguni.
Oh, Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu.
Yetu. Oh,
Tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu.
asi. Sing again. Yupo.
Yupo Mungu mbinguni,
Asikiaye maombi yetu.
Oh, yupo.
Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu.
Oh, tunaomba.
Tunapoomba, asikia, anajibu.
Oh, tunaomba.
Tunapoomba, asikia maombi
Ajibuye kwa moto.
Baba.
Baba
Mwaminifu. Sikia, come on. Sikia maombi.
Ujibuye kwa moto.
Baba.
Baba
Mwaminifu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Baba, unastahili kuabudiwa. Unastahili Baba wa mapendo,
Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili
Baba wa mapendo,
unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
You can sing.
Unastahili,
Baba wa Baba,
unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
Mfalme wa wafalme,
unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
Baba wa Baba,
unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu wangu,
unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
Yesu wa mapendo,
unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili,
Baba wa wafalme,
unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili.
Baba wa mbinguni,
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni.
Kwa ajili ya Sayuni.
You can replace Zion by your name.
Unaweza soma Sayuni kwa niaba yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
I say you can put your name in the place of Zion.
Unaweza weka jina lako mahali kuna Sayuni.
Hallelujah. I will not keep silence because of Zion.
Sitanyamaza kwa ajili ya Sayuni.
And I will not keep stand because of Jerusalem.
Sitanyamaza kwa ajili ya Jerusalem.
Entire her righteousness shine like a bright light.
Mpaka vile nuru yake itakapong'aa.
And her salvation like a flaming torch.
Mpaka wokovu wake utakapokuja.
Yes, if I'm going to the second chapter, second verse of the Bible says, Nation will see your righteousness,
na mataifa wataona haki yako,
and all kings your glory.
na wafalme watauona utukufu wako.
You will be given a new names
Nawe utaitwa jina jipya
that the Lord mouth will announce.
litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, can you lift up your hand, please?
Tafadhali inua mkono wako,
Show me that you are with me. Show me that you are with me.
nioneshe uko pamoja nasi.
Let me tell you, this time is special for you.
Wacha niwaambie, hii wakati ni muhimu kwako.
Or this time,
Hii wakati kwa Yesu,
some people that got their miracle on the streets.
watu walipata muujiza wao katika barabara. Haleluya.
Some people that got their healings on the street.
Watu walipokea uponyaji katika barabara.
Another person that got their solution on the street.
Watu walipata jawabu ya maisha yao katika barabara.
Like our God is same yesterday, today, and forever.
Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele.
If in the Jesus time he's doing same things,
Kama wakati wa Yesu alifanya vile vile,
he will do it again for us today.
atafanya kwetu sisi leo leo.
Let me tell you, God is tired to see you are suffering.
Wacha niwaambie, Mungu amechoka kuona wewe unateseka.
Nobody wants to get this word.
Mtu hataki kupata hii neno.
I say God is tired
Mungu amechoka
to see you every time you are crying,
kuona kila wakati ukilia,
every time you are worried.
kila wakati uko na masumbuko.
You know what?
Unajua nini?
God is God Jesus Christ
Mungu alimpa Yesu Kristo pale msalabani, akafa kwa ajili yetu, akatupa sisi kuwa huru.
on the cross, died for us and to give us the freedom. But why are you slave now?
Na ni kwa nini wewe leo ungali mateka?
Why are you slave now?
Kwa nini leo bado uko mateka?
Just today God won't tell us.
Hiyo ndio Mungu anatuambia leo.
God says, I will not keep silence for you.
Mungu anasema hawezi nyamaza kwa ajili yako.
Lord says, I don't want to keep silent for your situation.
Mungu anasema sitaki kunyamaza kwa ajili ya hali yako.
Maybe you can come here, you are praising God,
Pengine unakuja mahali hapa unamsifu Mungu,
but when you are coming back, you know what will happen in your house.
lakini ukirudi kule manyumbani unajua mateso unayopitia pale nyumbani.
Sometimes you can lose your faith to God.
Wakati mwingine unaweza kata tamaa kwake Mungu.
You can lose your faith to God.
Unaweza kata tamaa kwake Mungu.
You will say, every time I'm giving the offering, I'm praising, I'm shouting, I'm worshiping God, but nothing's changed.
Wakati wowote ninamsifu Mungu, ninatoa sadaka zangu kwake Mungu, hakuna mabadiliko, ninapata tu mateso.
Nothing's changed.
Hakuna mabadiliko.
But let me tell you, our God is in heaven,
Wacha niwaambie, Mungu wetu yuko mbinguni,
but his word is this earth.
lakini neno lake liko hapa hapa duniani.
The same word was in beginning
Mungu yule ambaye alikuwa pale mwanzo,
to create heaven and the earth.
ambaye aliumba mbingu na dunia,
The same word carrying the body by Jesus Christ.
yule Mungu ambaye amebeba mwili kupitia Yesu Kristo,
And the same word is prophesied in Revelation for the end of everything.
ambaye anatoa unabii katika Ufunuo kwa mwanzo na mwisho wa kila kitu.
Our God is Alpha and Omega.
Mungu wetu ni Alfa na Omega.
In Greek, that means it was in beginning of everything
Inamaanisha kwamba alikuwa mwanzo wa kila kitu
and will be the last of everything.
na atakuwa yule wa kukamilisha kila kitu.
I come just to say to someone in this place,
Nimekuja kuambia mtu katika mji huu,
your problem is not over the name of Jesus.
mateso yako yamtishi Mungu, ya mshindi Mungu.
I repeat again, your problems
Nakuambia kwamba mateso yako
is not over the word of God.
haiwezi kuwa juu ya neno la Mungu.
If you are tired,
Kama umechoka, kama uko na masumbuko, ninakuita njoo, njoo, njoo,
if you are worried, I'm calling you, come. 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 Come to test out my God is almighty.
njoo uonje jinsi Mungu wangu ako na nguvu.
Oh, come to test how God is sweetie.
Njoo uko kaweze kuona vile Mungu wetu
My happiness will come only if I get money.
Mtu anasema pengine furaha yangu itakuja wakati ninapata hela.
Some of them say, my joy will come just if I get marriage.
Mwingine anasema kwamba furaha yangu itakuja wakati ninaoa.
Some people say, if just I'm traveling around the world.
Na mwingine anasema kwamba furaha yangu itakuja wakati ninatembea katika mataifa.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie, kila kitu tunapitia
Everything will pass without the word of God.
ambayo tunafanya pasipo neno la Mungu, pasipo neno la Mungu,
Oh, I said without the word of God. The word of God will not pass.
neno la Mungu halitapita.
In the same word of God is eternal.
Neno la Mungu ambalo ni ya umilele, Mungu anasema
God says, I refuse to keep silence.
sitanyamaza,
I refuse to keep silence.
sitanyamaza.
Oh, I repeat again.
Nitarejea tena,
I refuse to keep silence for your situations.
ninakataa kunyamaza kwa ajili ya hali yako.
If you are sick,
Kama wewe ni mgonjwa,
God is tired to see you sick.
Mungu amechoka kuona wewe ni mgonjwa,
Because on the cross,
kwa sababu pale msalabani Yesu alitiririkwa na damu yake, alibeba damu yake kuponya mimi na wewe, kukuponya wewe na mimi.
Jesus gave his blood. Jesus gave his blood to heal you and me. Or to heal you and me. But why you are sick?
Kwa nini wewe unatembea na magonjwa?
Why are you sick?
Kwa nini wewe ni mgonjwa?
Why are you sick?
Kwa nini wewe ni mgonjwa?
Why are you walking with the product in your bag?
Kwa nini unatembea na zile tembe katika mifuko yako?
Some people in their phone, they have a many, many number from the doctor.
Kwa watu wengi katika simu zao wako na namba za madaktari,
Madaktari mingi sana.
manamba za daktari nyingi sana.
If just you have some headache,
Kama uko na kichwa kinakuuma,
first thing you are running up, hey, doctor, hey.
kitu cha kwanza unakimbia, unampigia daktari simu, daktari, daktari, kichwa kinaniuma.
Your belly is suffering, firstly, doctor.
Tumbo linakuuma, jambo la kwanza unampigia daktari simu.
Oh, let me tell you something.
Wacha nikwambie, Biblia inasema
The Bible says, be cursed if you are trusting to the human.
kwa kama unaotegemea wanadamu,
Be cursed if you are trusting to the human.
umelaaniwa wewe ambao unamtegemea mwanadamu.
God says, I refuse to keep silence for your situation.
Mungu anasema ninakataa kunyamaza kwa ajili ya hali yako.
That means God is ready to give you a solution.
Inamaanisha kwamba Mungu yuko tayari kupa suluhisho.
Oh, receive a solution now.
Pokea hiyo suluhisho.
I said, receive it now, receive it now, receive it now.
Pokea, pokea majibu yako.
You are in shop, but to receive now the solution of God.
Uko hapo dukani, lakini sasa nasema pokea katika jina la Yesu.
You are coming to buy something, but to receive it now.
Pengine unakuja kununua, ninasema pokea kwa jina la Yesu.
In this side, receive it now.
Upande huu pokea kwa jina la Yesu.
The solution from God.
Majibu kutoka kwa Mungu.
Our God is almighty.
Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Our God is almighty.
Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
No religion, no God can be over the name of Jesus Christ.
Hakuna vizuizi, hakuna miungu ambayo inaweza kuwa juu ya jina la Yesu.
In the mention of the name of Jesus,
Kwa kulitaja jina la Yesu Kristo,
every knee must bow down.
kila goti lazima lipigwe.
I repeat again.
Ninarudia tena,
In the mention of the name of Jesus Christ,
kwa kulitaja jina la Yesu Kristo,
every knee must bow down.
kila goti lazima lipigwe.
Your problem will bow down.
Matatizo yako lazima yapige magoti.
The cancer,
Mateso, haleluya, haleluya, magonjwa lazima yapige magoti.
the cancer, the cancer, the cancer, the sickness will bow down. Your poverty will bow down.
Umasikini wako lazima yapige magoti.
Oh, your limit
Mahali unatokea lazima ipige magoti,
will bow down. Because of the name of Jesus
kwa sababu ya jina la Yesu
is higher than the old names.
iko juu ya majina yote.
Piga Yesu makofi, makofi.
Pigia Yesu makofi.
Today is a prophetic times.
Leo ni wakati wa kinabii,
Oh, I said it's a prophetic times.
ni wakati wa kiunabii.
God wants to see you in shining.
Mungu anataka kuona uking'aa.
Let me tell you, maybe you are in Eldoret,
Wacha nikwambie, pengine uko hapa Eldoret,
But the power of God wants to use you more than people say, but prophet, what are you saying now?
Labda watu wanauliza, nabii unasema nini?
But I don't have money.
Na sina fedha.
How can I travel? How can I do the great things?
Nitasafiri aje? Na sina.
Let me tell you,
Wacha nikuambie,
the word of God is enough, the things you are looking for.
neno la Mungu ni zaidi ya vile vitu unavyotafuta.
I repeat again.
Ninarudia tena, neno la Mungu
The word of God is so very powerful.
ni neno lililo na nguvu ambayo inaweza badilisha hadithi yako, inayobadilisha mawazo yako,
They can change your stories. They can change your minds. They can change your spirit.
inayobadilisha roho yako.
You can be in Eldoret now.
Unaweza kuwa hapa Eldoreti
If your life is according to God,
na maisha yako iko kulingana na Mungu.
you can pray.
Unaweza omba, maombi yako
Your prayer can do impact to the United States.
yanaweza leta mabadiliko kule Marekani.
Oh, I say you are here.
Unasema uko hapa, wakati unaomba maombi yako yanaenda mbinguni.
When you are praying, your prayers go to heaven. Let me tell you, a prayer man,
Wacha nikwambie, maombi ya mtu, maombi ya binti
a prayer woman has a remote. A remote.
iko na ile remote.
You have a remote
Uko na hiyo remote
to make move the hand of God.
kuweza kuleta msukumo wa Mungu.
A prayer man,
Maombi ya mwanadamu, maombi ya mwanadamu
a prayer woman, God will give you the remote.
inaweza kupa hiyo remote.
You are here.
Uko hapa, uko unaomba,
You are praying. Your praise go to Kampala.
unaomba, maombi yako yanaenda pale Kampala.
You are here, Eldoret.
Uko hapa Eldoreti, unaomba,
You are praying. Your prayer is going to operate to Nairobi.
maombi yako yanatenda kazi pale Nairobi.
In Christ, you have more than power you can never imagine.
Uko katika masaa mawili, kuna mambo makubwa yanatendeka
Oh, which the witchcraft knows it.
na wachawi wanajua hiyo.
You have a powerful.
Uko na nguvu,
Your sickness know it.
magonjwa yako yanajua
You are so powerful.
uko na nguvu.
But what's happening now?
Na nini natendeka sasa?
Devil is sending a lot of problems to our hearts.
Wakati anatuma matatizo mengi kwa mioyo yetu, magonjwa, umasikini,
The sickness, the poverty, just to clean in our mind how God is powerful in our lives.
ili kuondoa taswira kamili ya Mungu katika mawazo yetu.
And sometimes devil can send the sins in your life.
Wakati mwingine shetani anaweza tuma dhambi katika moyo wako.
Let me tell you,
Wacha nikuambie,
the sin is more than enemies than Satan. Is more than dangerous than Satan.
dhambi ni mbaya zaidi kushinda hata shetani mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
If you are holy,
Kama wewe ni mtakatifu,
devil will not get access in your life.
shetani hawezi kufika katika moyo wako,
Because the holiness is your shield.
kwa sababu utakatifu ni ngao yako.
That's why he will send you to sin.
Hii shetani anaweza kutuma kutenda dhambi,
And the sin will open the windows.
na dhambi itafungua yale madirisha
And then you get access.
na shetani akapata nafasi.
But this evening, we will lock every windows from the sin.
Lakini jioni ya leo tunafunga milango yote ya dhambi.
You are in shop.
Uko hapo dukani, unapita pale katika barabara, kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu,
You are passing on the streets. In Jesus' name. I say in Jesus' name. We are locking every door,
tunafunga kila milango, kila dirisha kutoka kwa dhambi, tunaifunga,
every window from the sin to make you down, to break your destiny.
kufunga hatima yako, kwa sababu Mungu amechoka kukuona ukiteseka.
Because God is tired to see you are suffering. I say God is tired to see sometimes you are worries.
Mungu amechoka ukitembea katika mateso, unalia kila wakati.
You are crying every time. That's why he said this world.
Na akatuma neno lake, akatuma neno lake kukukomboa, kukukomboa.
He said this world to free you. He said to free you.
Sasa kwa jina la Yesu, pokea ukombozi wako.
In Jesus' name, receive your freedom. Receive your freedom.
Pokea ukombozi wako.
Oh, receive your freedom.
Pokea ukombozi wako.
Every night, when you're sleeping, why the witchcraft are coming to attack you?
Kila usiku wakati unalala, wachawi wanakuja kukushambulia.
Why?
Kwa nini?
And now you find it normal.
Na unashangaa mambo yanavyotendeka.
You say, it's usual.
Unasema tu ni kawaida.
Yeah, every time they will come to throw me.
Wakati mwingi wanakuja kunyonga.
But let me tell you, in Jesus' name, we have a power.
Nataka kuambia kwa jina la Yesu hakuna nguvu.
In Jesus' name, we have the power to overtake, to overtake every situation in evening, in night, in morning, because our God is Almighty God.
Kwa jina la Yesu tuko na nguvu kushinda, kushinda kila hali katika jioni, usiku, asubuhi, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aliye na nguvu.
I repeat again, our God is the Almighty God.
Ninarudia tena, Mungu wetu ni Mungu pekee aliye na nguvu.
Oh, let the power of God must touch you now.
Wacha nguvu za Mungu zikaguse sasa.
Oh, I declare now.
Ninatangaza sasa, ninatangaza sasa, pokea nguvu, pokea nguvu ambayo itakomboa, ikakomboe hiyo minyororo ikakatike.
I declare now. Receive the power. Receive the power. They will free you. They will free you. No chain will remain. No chain.
Hakuna minyororo, hakuna magonjwa, kwa jina la Yesu.
No sickness. In Jesus' name. Oh, receive it, receive it, receive it.
Pokea, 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 pokea.
Especially I say, receive it now.
Ninasema pokea sasa.
Oh, be strong now.
Sasa kuwa na nguvu sasa.
I repeat again.
Ninarudia tena, kuwa na ujasiri.
Be strong. The time to be weak
Wakati wa kuwa hauna nguvu imeisha.
is over. The time to be weak
Wakati wa kuwa mnyonge imeisha, imepitwa na wakati.
is over. Because God says, I will not keep silence.
Kwa sababu Mungu anasema
God
kuuliza nguvu za Mungu inakuja kama simba, inakuja kama simba.
is coming like a lion. It's coming like a lion. God is giving the authority.
Mungu anakupa mamlaka.
God is giving the authority now.
Mungu anakupa mamlaka sasa.
Oh, can you receive it now? Can you receive it now?
Hey, pokea, pokea sasa.
I said God is giving authority
Mungu anakupa ya umasikini
over the pain in your life.
juu ya maumivu ulio nayo.
Oh, let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu,
No weapon
hakuna maumivu,
formed against you shall be prosper now.
hakuna silaha ambayo imeundwa kinyume chako itakayofanikiwa.
Oh. I repeat again. No weapon formed against you
Ninarejelea tena, hakuna silaha ambayo imeundwa kinyume chako ambayo itafanikiwa,
shall be prosper. Oh, shall be prosper.
ambayo itafanikiwa,
Because God will change your story now.
kwa sababu Mungu atabadilisha historia yako leo.
Oh, receive the new stories now.
Pokea ushindi wako leo.
Oh, receive it now. Receive it now.
Pokea, pokea, pokea.
I said today is a prophetic day.
Ninasema leo ni siku ya kiunabii.
It depends on your faith.
Inategemea imani yako.
If you have a big faith,
Kama uko na imani ambayo iko kubwa, utapokea sasa.
you will receive it now. I will receive it now.
Pokea sasa.
The time to working and your heart is down is finished.
Wakati wa kutembea na macho yako yameangalia chini imeisha.
Not by your power,
Hakuna nguvu, hakuna nguvu zozote yoyote.
not by your strength. By my spirit, says the Lord of Lords.
Na roho yangu
You receive the power.
pokea nguvu.
I declare,
Natangaza Eldoreti
Eldoret is waiting a power from God in you.
inangoja nguvu za Mungu ndani yako, ina familia yako
Your family is waiting the power of God in you.
inangojea nguvu za Mungu ndani ya maisha yako.
Oh, Nairobi is waiting the power of God from you.
Nairobi inangojea nguvu za Mungu zitokee ndani yako.
Oh, that's why you must stand up now.
Ni usimame sasa.
Let me tell you,
Wacha nikwambie sasa, hiyo changamoto unayopitia haiwezi kushinda sasa.
can break you now. No challenge can break you now.
Hakuna changamoto inayoweza kushinda.
God is in you.
Mungu ndani yako yako zaidi
It's more than strong.
Strong.
Ako zaidi ya nguvu.
Oh, can you stand up now?
Unaweza simama sasa na kutangaza, na kutangaza, na kutangaza, na kutangaza, ukaweza kushinda, ukawe mkubwa.
And declare. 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 I see you now.
Na inatangaza,
Declare now, declare, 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 declare.
tangaza, tangaza, tangaza,
Declare the power you have in Jesus.
tangaza nguvu zilizo ndani ya Yesu Kristo. Mandele bakatala bazaya.
Oh, declare it now.
Tangaza sasa
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
You are strong.
Uko na nguvu, au wewe sio mnyonge.
You are not a weak. Yeah.
Tangaza, tangaza.
I see the wall.
Ninaona hiyo ukuta
It's broken now.
inavunjika sasa, kila hitaji inaanguka sasa katika maisha yako.
The limits is going down in your life. Every limit is going down.
Every nega katika inaanguka sasa.
Oh, receive it now, receive it now.
Pokea, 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 pokea sasa.
Receive it now, receive it now. Oh.
Oh, pokea.
Pray, pray, pray.
Omba, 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 omba. Mandele bakatala bazaya. Leprezeketele bakayana.
Take your authority now.
Omba, omba.
Take your authority now.
Chukua mamlaka yako sasa.
Take your authority now.
Chukua mamlaka yako sasa.
You have the power.
Kwa kila nguvu.
You have the power. You have the power. You have the power.
Uko na nguvu.
You have the power in Jesus.
Kila nguvu kwa Yesu.
Oh, take authority now. Take authority.
Chukua mamlaka, chukua mamlaka. Katalabazaya.
You are in shop.
Rakatala.
You are in the shop.
Uko hapo dukani.
Pray with us. Pray with us.
Omba pamoja nasi.
You are in shop.
Uko hapo dukani.
Pray.
Omba pamoja nasi.
Pray.
Omba.
I see some angels.
Ninaona maajenti fulani.
I see some angels.
Naona maajenti fulani.
They're going to some shop now.
Wako hapo madukani.
Oh, some angels.
Wale maajenti wa giza wanaenda kwa maduka mahali fulani.
They're going to some shops now. To touch people now.
Ni kuomba sasa.
To touch people now.
Kugusa watu sasa.
Receive it now.
Pokea sasa.
In shop, receive it now.
Pokea sasa hapo dukani.
Receive your freedom.
Pokea ukombozi wako.
Receive your freedom.
Pokea ukombozi wako.
Receive your freedom.
Pokea ukombozi wako.
Hey!
Oh!
Hey!
Oh!
Receive your freedom.
Pokea ukombozi wako.
In the shop, receive your freedom.
Kwa duka, pokea ukombozi wako.
Wherever you are, the power of God will touch you.
Mahali ulipo, nguvu za Mungu inakugusa.
Wherever you are, wherever you are, the power of God will transform your story.
Mahali ulipo, mahali ulipo, nguvu za Mungu inabadilisha historia yako.
Receive it now, receive it now, receive it now.
Pokea, pokea, pokea.
Receive it now, receive it now.
Pokea sasa, pokea sasa.
Yeah.
Ndio, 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 pokea. Mandele bakatala masaya.
Oh, yes.
Ndio.
I love this moment.
Ninapenda wakati huu.
When God is coming in himself.
Wakati Mungu anakuja mwenyewe.
So let me tell you, you are passing by this way.
Wacha nikwambie, unapitia mambo
By the power of God, we touch you too.
kwa nguvu za Mungu, hata itakugusa.
Pray!
Utukufu, utukufu.
Pray! Pray!
Omba.
Receive your healing now.
Pokea uponyaji wako sasa.
Receive your healing now.
Pokea uponyaji wako sasa.
If you are sick,
Kama wewe ni mgonjwa,
touch the place of suffering.
gusa mahali ambapo unagonjeka.
Oh, if you are sick,
Kama wewe ni mgonjwa,
the miracle is coming now.
uponya muujiza wako unakujia.
If you are sick, touch where you are suffering now.
Kama wewe ni mgonjwa, gusa mahali unaumia.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Every sickness must bow down.
Kila magonjwa lazima yashuke chini.
Every sickness must bow down.
Magonjwa Lazima yashuke.
Because it's time.
Kwa sababu ni wakati.
In Jesus' name.
Kwa sababu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Be healing now. Be healing now. Be healing now.
Pokea uponyaji. Pona,
Be healing now. Be healing now.
pona, pona, pona.
Be healing now.
Pona, pona, pona.
Be healing now.
Pokea uponyaji.
Every cancer.
Yesu Kristo.
Every cancer.
Kila mateso yanaondoka sasa.
You are going now. Every sickness.
Kila magonjwa yanaondoka.
You are going now. You are going now.
Yanaondoka.
You are going now.
Yanaondoka.
You are going now.
Yanaondoka.
Hey.
Hey.
Every sickness.
Kila magonjwa yanaondoka.
You are going now. Every sickness.
Kila magonjwa yanaondoka.
You are going now. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
His power.
Ni nguvu zake.
This place.
Iko hapa.
It's moving.
Inatenda kazi. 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 Mandele bakayanda.
Hey.
Makatala bazaya.
The power of God is moving.
Nguvu za Mungu inatenda kazi.
The power of God is moving.
Nguvu za Mungu inatembea.
Everywhere you are,
Mahali ulipo,
everywhere you are, the power of God will touch you.
mahali popote nguvu za Mungu itakugusa, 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 itakugusa.
Will touch you. Will touch you. Will touch you. Will touch you. Nothing will stop you today.
Hakuna kitakachokuzuia leo.
Nothing will stop you today.
Hakuna kitakachokuzuia leo.
Nothing will stop you today.
Hakuna kitakachokuzuia leo.
Oh, can you pray now?
Omba, omba leo.
Can you pray now?
Anza kuomba leo.
Pray where you are.
Omba mahali ulipo.
Pray where you are.
Omba mahali ulipo.
Your miracle is coming now.
Ukombozi wako unakuja sasa.
Your miracle is coming now.
Muujiza wako unakuja sasa.
Receive it now.
Pokea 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 sasa.
You are in shop.
Hey, uko hapo dukani.
You are in shop. You are in shop. You are in shop.
Uko hapo katika duka.
Let the miracle follow you now.
Wacha muujiza ukakufikie.
Receive it now.
Pokea sasa.
Receive it now.
Pokea sasa.
You are free now.
Uko huru sasa.
You are free now.
Umekombolewa sasa.
No sickness.
Hakuna magonjwa.
No sickness.
Hakuna magonjwa.
Will remain again.
Itabaki pale.
No bondage.
Hakuna vifungo.
No chain.
Hakuna minyororo.
No chain.
Hakuna minyororo.
No chain.
Hakuna minyororo.
No chain.
Hakuna minyororo.
No chain.
Hakuna minyororo ambayo itabakia.
Will remain again. Pray now.
Omba sasa. Omba, omba. Rikatalabazete lebakata.
Oh, pray more.
Rikatalabayana. Omba zaidi.
Pray more.
Omba zaidi. Omba zaidi.
Ah.
Ongeza maombi.
Power.
Hii nguvu zake.
Power.
Nguvu zake.
His power.
Nguvu zake.
Coming now.
Inakuja sasa. Nguvu zake.
Coming now.
Inakuja sasa.
Now.
Inakuja sasa.
Pray now.
Omba sasa.
Let the signs.
Omba sasa.
Receive it now.
Pokea sasa.
Receive it now.
Matamanio yako pokea sasa.
The deliverance.
Pokea sasa.
The deliverance.
Pokea.
Receive it now.
Mahali hapo pokea.
No chain.
Hiyo minyororo.
No bondage.
Hakuna vifungo.
We remain again.
Hakuna vifungo.
It's your day now.
Omba sasa.
Receive it now.
Pokea sasa.
Yes.
Yes. Ndio, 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 omba. Pokea ukombozi wako. Nasema pokea ukombozi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Oh, you can pray more. You can pray more.
Omba, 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 omba.
You can pray more.
Inatembea sasa.
The power of God is working now.
Nguvu za Mungu inatembea sasa.
No witch.
Hakuna uchawi.
No witch.
Hakuna uchawi atakayezuia.
Will resist. No witch.
Hakuna uchawi.
No witch.
Hakuna mchawi na mganga atakayezuia.
Will resist now. His power is moving now.
Nguvu zako zinatembea. Nguvu za Mungu zinatembea. Hakuna mchawi itakayezuia. Hakuna nguvu za waganga zitakazozuia. Katika Jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Somebody pray, somebody pray.
It's a new day.
Ni siku mpya.
It's a new day.
Ni siku mpya.
God is tired to see you crying.
Mungu amechoka kukuona ukilia.
Take authority now. Take authority now.
Chukua mamlaka sasa.
Take authority now.
Chukua mamlaka sasa.
Take authority now.
Chukua mamlaka sasa.
The heaven is the throne of God.
Mbingu ni mahali ambapo Mungu anaketi.
And he says, it's for us now.
Na hapa duniani ni yetu sisi.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba. Omba. Lepeseketelebakatalaba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Vunja hiyo minyororo, vunja hiyo laana katika jina la Yesu. Ni siku mpya katika maisha yako, it's a new day katika jina la Yesu. Take authority. Omba, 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 omba.
No spirit of death.
Hakuna roho ya kifo, hakuna roho ya kifo itakayebaki tena katika maisha yako, kwa jamii yenu, leo katika maisha yako.
No spirit of death. Will remain again. In your life. In your family. Around you now. Take authority now.
Chukua mamlaka sasa. Nasema hakuna roho ya mauti itakayefunga maisha yako tena, itakayefunga jamii yenu. Chukua mamlaka, chukua mamlaka.
You're on the streets.
Haleluya!
You're on the way.
Uko katika njia, chukua mamlaka.
Take authority too.
Pengine unapita, chukua mamlaka, chukua mamlaka.
Oh, take authority too. It's your day.
Ni siku yako, ni siku yako kuchukua ushindi.
It's your day to take the victory. Receive it now.
Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa.
Receive it now. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Receive it now.
Yes. Lepeseketele makatalaba. Chukua mamlaka, chukua ukombozi wako, chukua ushindi wako katika jina la Yesu. Yes, katika jina la Yesu.
Call the fire now.
Ita moto sasa, ita moto sasa, ita moto sasa.
Call the fire now. Call the fire now. Oh, it's coming.
Moto unakuja, inashuka hapa.
It's coming now. Receive it now.
Pokea sasa moto, moto, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi, kwa jina la Yesu.
More fire. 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 In Jesus' name.
Makatala bazakatala boyana. Moto zaidi, moto zaidi. Fire to break chains.
I say, you are praying.
Ninasema unaomba, unaomba ukipiga makofi yako.
You are clapping your hands. While you are praying, you are clapping your hands now.
Wakati unaomba nataka ukapiga makofi.
The fire!
Moto unaposhuka, moto, moto, moto inakuja.
The fire! The fire! The fire is coming down.
Makatala bayana,
It's opening.
inakuja.
It's opening.
Ni pia ni yako, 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 ni yako.
It's for you. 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 Receive it now.
Pokea, pokea. Makatala bazaya lepeseketele bayana.
Are you receiving now?
Ni munapokea kweli?
I declare now.
Munaichukua sasa.
You are receiving the anointing now.
Pokea ukombozi, pokea upako, pokea, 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 pokea.
Be ready now. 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 The same anointing is moving this place.
Hiyo upako inatembea katika Afrika na hii.
The same anointing is moving this place.
Hiyo upako inatembea katika maeneo haya.
You are in shop.
Uko hapo dukani,
You see
Yes. Upako unakupata.
Oh, continue to pray, continue to pray.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
You are receiving the power.
Unaendelea kupokea nguvu.
You are receiving the power.
Pokea hiyo nguvu.
You are receiving the power.
Unapokea hiyo nguvu.
No one will stop you.
Hakuna atakaye kuzuia.
No one will stop you.
Hakuna atakaye kuzuia.
Pray.
Pray. Shout. Omba.
Pray.
Omba.
Shout.
Ukipaza sauti.
Yes.
Ndio.
You are receiving the power.
Unapokea nguvu.
You are receiving the power.
Sasa pokea nguvu.
I see you are receiving the power.
Nasema pokea nguvu.
Receive it now.
Pokea sasa.
Receive it now.
Pokea sasa.
Move now.
Tembea sasa.
Move now.
Tembea sasa.
Please don't stay in the same place.
Usikae mahali pamoja.
In authority.
Unachukua mamlaka.
If yesterday you was weak, but by his prayer, by his prayer, you are strong now.
Kama jana ulikuwa mdhaifu, lakini kwa maombi haya, lakini kwa maombi haya uko na nguvu sasa.
You are strong now.
Uko na nguvu sasa.
You are strong now.
Uko na nguvu sasa.
I say you are strong now.
Nasema uko na nguvu sasa.
Receive more.
Kuomba.
Receive more.
Pokea zaidi.
Receive more.
Pokea zaidi. Rikatala.
Yes.
Unaweza.
Anaweza. Anaweza.
Anaweza Mwokozi. Anaweza.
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 Ninahisi uwepo wa Roho Mtakatifu katika mahali hapa.
Now I release this power.
Sasa naachilia nguvu zake.
Can you lift up your two hands, please, higher?
Tafadhali inua mikono yako miwili juu.
Lord Jesus, you see the end of time.
Bwana Yesu, ulikuja kabla ya wakati,
You will pour out your spirits.
ukamwaga Roho wako.
Oh, let some people get the anointing now.
Wacha watu pokee upako sasa.
Receive now, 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 now.
Pokea sasa, pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
Receive now.
Pokea sasa.
The anointing to heal.
Upako kuponywa, kuponya, upako kutoa unabii, upako kuhubiri.
To heal. The anointing to prophesy. The anointing to preach. It's working now. It's working now.
Inatembea sasa, inatembea sasa, inatembea sasa.
It's working now. Oh, be ready, be ready, be ready.
Kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari.
Be ready now. It's working now.
Inatembea sasa.
Your life will not be the same.
Maisha yako hayawezi baki tena hivi.
Your life will not be the same.
Maisha yako hayawezi baki tena hivi.
Because the power of God is in you now.
Ukiwa na nguvu za Mungu ni mpya sasa, ni mpya sasa.
I say it's in you now. Go and preach.
Enda ukahubiri, enda ukahubiri, enda ukaponye, enda ukatoe unabii.
Go and preach. Go and heal. Go and prophesy. It's in you now.
Ni mpya sasa.
The same anointing.
Hiyo pako, hiyo hiyo tu pako inatembea kwako sasa.
The same power. It's moving in you now. Receive now.
Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa.
Receive now. Receive now. Receive now. Receive now. Receive now. And be a flame.
Hii ni wakati.
Be a fire now.
Pokea sasa.
Be the fire now.
Kuwa na moto sasa, kuwa na moto sasa kwa maisha yako, moto ndani yako, moto kando yako, moto.
Be the fire now. In your life. The fire. Inside. Fire. Outside. Fire. Receive it now.
Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa,
Receive it now. Receive it now. Yes, can you press him now? Can you press him now?
pokea sasa.
Can you press him now? Can you press him now?
Mpe utukufu sasa, mpe utukufu sasa.
Thank you. Thank you so much. Let's continue in the presence of the Lord.
Sifa.
I would like to invite you for prayer. Those who would like to invite their lives to Christ.
Nataka kukaribisha wale ambao wanataka kumpa Yesu maisha yao.
And would like to pray for those who have needs as well.
Nataka kuombea wale wako na mahitaji pia.
In case you are hearing my voice
Labda unasikia sauti yangu
and you have a prayer item,
na unahitaji ombi,
I'm inviting you to come here too.
ninakualika njoo hapa
I'm inviting you to come here so that you may be prayed for.
pamoja.
I invite all of you to come
Omba ukae
and receive your blessing.
na ukapokea ukombozi wa baraka zako, ukapokea ukombozi wako kwa jina la Yesu.
Receive your breakthrough in the mighty name of Jesus. So can you come and receive your blessing?
Tafadhali njoo ukapokee baraka zako.
This is the time now.
Hii ndio wakati sasa
It's the time of visitation.
wa kutembelewa.
If you have a prayer need,
Labda uko na hitaji,
maybe you are sick,
labda wewe ni mgonjwa,
you want divine intervention,
unahitaji mtembeleo wa kipekee,
you are invited to come here.
ninakualika njoo hapa,
Come and receive your breakthrough now.
kuja ukapokea ukombozi wako sasa.
Maybe you are there,
Labda uko hapo
you would like to invite Christ into your life.
unataka kumkaribisha Yesu maishani mwako, unataka kuokoka.
You want to be born again. This is your time now.
Hii ni wakati wako sasa,
Because the gospel will be preached to all nations
kwa sababu neno lilihubiriwa katika mataifa yote
as a testimony.
kama shuhuda
Then the end will come.
kwamba mwisho utakuja.
What does that one mean?
Hiyo inamaanisha nini?
It will testify against anyone.
Itatoa ushuhuda kwa kila mmoja.
So no one will be able to say, I didn't hear the word.
Hakuna atakayesema hakusikia neno.
That's the reason why we had to bring this meeting here.
Hiyo ndio sababu tulileta mkutano huu hapa.
So that no one will have an excuse.
Ndio maana mtu asiwe na sababu.
Matthew chapter 14, chapter number 24,
Mathayo 24
verse number 14 and 15.
14, 15.
The Bible says, this gospel of the kingdom,
Hii habari njema ya ufalme
it will be preached to all nations
itahubiriwa katika mataifa yote kama shuhuda kwamba mwisho utakuja.
as a testimony. Then the end will come. So when you see us preaching the gospel,
Ukiona sisi tukihubiri Injili,
not the end is about to come.
ujue kwamba mwisho uko karibu.
We are just at the very door.
Tuko tu karibu na vile lango.
We are living in the last days.
Tunaishi katika siku za mwisho.
Nation will fight against nation.
Taifa litapigana na taifa lingine.
Currently, America is fighting Iran
Na ndio tunaona hata Amerika wanapigana na Iran na mataifa mengine.
and many other nations. Russia is fighting Ukraine.
Na Urusi inapigana na Ukraine.
We have wars everywhere.
Na kuna vita kila mahali.
Those are just the signs of the last days.
Hiyo tu ni dalili za siku za mwisho.
There are sicknesses that will come
Kuna magonjwa ambayo yatakuja
without treatment.
na hiyo katika hiyo siku za mwisho.
Those are the scriptures in Matthew chapter number 24.
Hiyo ndio mambo ambayo amezungumza katika Mathayo 24.
Jesus prophesied this
Yesu Kristo alitoa unabii kwa haya
over 2,000 years ago,
miaka 2000 iliyopita,
before HIV came.
kabla ya virusi vya ukimwi kuja.
HIV was realized like 30 years ago.
Ukimwi ulitambuliwa miaka 30 iliyopita.
But Jesus spoke about this 2,000 years ago.
Na Yesu alizungumza haya miaka 2000 iliyopita.
And many other sicknesses that are with us.
Na kuna magonjwa mengine ambayo miaka 5 iliyopita tulikuwa na COVID.
It's just a sign of the last days.
Hiyo ni dalili za siku za mwisho.
So you have to take this initiative.
Hii ndio kuchukua nafasi.
You have to take action
Lazima uchukue kipaumbele
and invite Jesus into your life.
na kumkaribisha Yesu maishani mwako.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
And he wants you to take the first step.
Anataka uchukue nafasi ya kwanza.
He said, just like the days of Noah,
Ni kama ile wakati wa Nuhu.
people were eating and drinking.
Watu walikuwa kila wakinywa.
People were planting and harvesting.
Watu walikuwa wakipanda wakivuna.
People were marrying and getting into marriage.
Watu walikuwa wakiona kuolewa.
But Noah was preaching the gospel.
Lakini Nuhu alikuwa akihubiri Injili.
The way we are preaching the gospel,
Wakati alikuwa akihubiri Injili,
then sudden destruction came.
na uharibifu wa maji ukaja.
So God wants you to be ready.
Mungu anataka uwe tayari.
And how can you be ready?
Na jinsi gani utakuwa tayari?
By surrendering your life to Christ.
Kwa kupeana maisha yako kwa Yesu.
Because Jesus loves you.
Kwa Yesu anakupenda jinsi ulivyo.
The way you are. It doesn't matter whatever you did in the morning.
Haijalishi kile ulifanya asubuhi.
Because the Bible says in 2 Corinthians
Na Biblia inasema katika Wakorintho wa pili
chapter number 5, verse number 17.
5:17,
If anyone be in Christ,
yeyote aliye katika Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yameenda
they are a new creation. The old has gone. Behold, all has become new.
na yote yamekuwa mapya.
So when we pray for your salvation,
Na tunapoomba kwa ajili ya wokovu yote yanakuwa mapya.
all are new now. There will be no condemnation.
Hakuna
The enemy is not going to condemn you again
adui hakuji kukuhukumu tena
because of the alcohol you took in the morning,
kwa ajili ya ile pombe ulikunywa asubuhi,
because of the other things you did maybe yesterday or the other day.
kwa ajili ya vile uliyofanya jana ama siku nyingine.
Because God is giving you a new lease of life.
Mungu anakupa jina jipya.
So because of our time has gone,
Kwa sababu ya muda wetu umeenda,
I'd like to have a prayer.
nataka tuwe na ombi.
If anyone is there, you would like to invite Christ in your life,
Yoyote ambaye ako hapo anataka kumkaribisha Yesu,
I would like our people, all of us, can you come here so that we may be able to pray as we make a final prayer?
Watu wote waje ili tukaweze
Our team, can you come over? Can you come here so that we may be able to pray?
Timu yetu njoo mbele tukaombe.
Can you come here so that we may be able to pray? As I said, the strategy we said yesterday.
Njoo tukaweze kuomba.
All of us, can you come in front?
Sisi wote njooni.
And anyone who is under my voice,
Yeyote ambaye anasikia sauti yangu,
you want to surrender your life to Jesus,
unataka kumpa Yesu maisha yako,
Jesus is calling you today so that you may be able to surrender your life to Him.
Yesu anakuita leo ndio uweze kupeana maisha yako kwake.
We would like to pray for your salvation.
Tunataka kuomba kwa ajili ya ukombozi wako, wokovu wako.
We invite you.
Nakaribisha, usiogope.
Don't be ashamed. Because he says, if you be ashamed of him,
Anasema ukimwonea haya
be ashamed of you before the Father.
atakuonea haya mbele za Mungu.
So, can you repeat this prayer before we come to an end? If you are under my voice, maybe you are there, you want to invite Jesus into your life.
Pengine uko pale na unataka kumkaribisha Yesu maisha yako.
Say, Lord Jesus, I come to you today.
Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo.
I acknowledge I'm a sinner.
Natambua kwamba mimi ni mwenye dhambi.
I invite you into my life
Nakaribisha maishani mwangu
to be my Lord and Savior.
kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Wash me with your holy blood
Nioshe na damu yako
and fill me with your Holy Spirit.
na unijaze na Roho wako.
Today, I'm born again.
Leo nimeokoka.
I'm a new creation.
Mimi ni kiumbe kipya kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Father, in the name of Jesus, I just want to appreciate you because of everyone
Baba, kwa jina la Yesu, nataka kukushukuru kwa ajili ya kila mmoja,
who has repeated the prayer.
kwa yeyote ambaye amerejelea hiyo
As your word says,
na neno lako linavyosema,
if we confess with your mouth
tukikiri kwa kinywa chetu na kuamini kwa moyo wetu
and we believe in our hearts that you died for us and you rose again, we'll be born again.
kwamba ulifa kwa ajili na ukafufuka, tutaokoka.
Thank you for anyone who has repeated the prayer.
Asante kwa yeyote aliyerejelea
Lord, may you help him by your Spirit.
uliowasikia kwa Roho
May you be glorified in their lives. I commit their destiny unto your able hands.
ukajitukuze kwa maisha yao. Ninaleta hatima yako katika maisha yako.
May you receive all the praises, Lord.
Pokea utukufu wote.
Be glorified in your lives
Jitukuze maishani mwako, ukatukuzwe
and be exalted. In Jesus' precious name.
kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I